UN au Umoja wa Mataifa ukaona kuna umuhimu wa kuwa na siku kama hii ambayo itashinikiza serikali na taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuwa wote wale wanaohusika katika kutenda uhalifu au kuingilia kazi za wanahabari wanachukuliwa sheria. Na tukija hapa kwetu Kenya, tukizungumza tu hivi karibuni, wakati tukiwa na maandamano yale ya Gen Z, kulikuwa na waandishi wa habari zaidi ya 30 nchini ambao waliweza kuwa attacked ama waliweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu, na hadi mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo tumeona imechukuliwa.
Sisi watetezi wa haki za kibinadamu wanatutetea sisi ambayo ni wanyonge. They are the voice of the voiceless. So we are saying to the government, let us ensure that tume protect journalists while in their line of duty, because it is their right to do the work that they are supposed to do.
Wananchi kuhusu kile ambacho kinafanyika katika jamii. Mbona tunajaribu kutumia mbinu zote, iwe kupitia mitandao, kuweza kunyamazisha wanahabari, wanakosea wapi? Na hatujaona ile nia kutoka kwa viongozi, ima ni wawe ni wa serikali, kutetea maslahi ya wanahabari.
The guys who are supposed to protect the freedom of the media, the access to information, when they become the perpetrators, then it becomes a big, big challenge for the media. Yes. And that's why the word is impunity. Guys who openly and blatantly violate the law, and you are unable to hold them to account because they are the gatekeepers in the gates of justice.
One of the complainants in the case is under serious pressure, intimidation and harassment from a police who want her to withdraw from the case. So that's what I was saying is that impunity sometimes goes beyond the attacks.